Upande wa Wakristo, mada ilikuwepo mezani, je, Yesu ni Mungu? Naomba wasilisha.
Jamani, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mada ambayo iko leo tunajadili uungu wa Yesu. Ama je, Yesu kuitwa Mungu ni halali? Je, Yesu anaweza kuwa Mungu au Yesu ni Mungu? Ndiyo mada ambayo tutaenda kujadili, na naomba unisikilize, unifuatilie vizuri, ili hata ukija kusikiliza mwalimu wa upande wa pili, huyo mwalimu anayekuja atapitia hizi hoja ninazozitoa, na kama nitadanganya, maana yake ataonyesha nimedanganya wapi, na naomba unifuatilie sasa. Kwanza kabisa, Muislamu, narudia tena, Muislamu yoyote ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kuja kuelewa uungu wa Yesu.
Samani, samani.
Natoa sababu, kwa sababu ni habari ya kiroho, sawa eh? Habari ya kiroho, na ninasema changamoto hii kuwasaidia na ndugu zangu Waislamu wamwelewe huyu Yesu, na ninasema hivyo kwa sababu ya aya hii hapa 3:7 Qur'an. Naomba unisomee hapo mwalimu wangu.
Nairudia kuisoma, inasema yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani,
Hiki kitabu cha Qur'ani kimeteremshwa,
ndani yake zimo aya muhakam nyepesi kufahamika,
ndani ya Qur'ani kuna aya muhakam nyepesi kufahamika,
ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki,
ambazo ni nyepesi kufahamika ni msingi wa kitabu hiki Qur'ani,
na ziko nyingine mtashabihati
na ziko aya zingine mtashabihati.
zinababaisha kama habari za ahera,
Hizi aya ndani ya Qur'ani zinababaisha kama habari za ahera. Kwa hiyo habari za ahera zinababaisha ndani ya Qur'ani,
na za peponi na motoni na mengineyo ambayo yamehusika na roho.
habari za peponi zinababaisha, habari za motoni zinababaisha, na yote mengine yanayohusika na roho. Na mimi nikasema hili jambo ni la kiroho, kumwelewa Mungu ni jambo la kiroho. Sasa Muislamu ni ngumu sana kuelewa hiki kitu, na naongeza aya nyingine 17:85 Qur'ani, nisomee hapo. Waisha tu. Ni ngumu sana kuelewa habari za roho, halafu nje nikufundishe uungu wa Yesu sasa. Soma hapo.
17.
21. 81. 17:81. Tembea hapo mwalimu.
Nasema ukweli umefika.
17:85.
17:85, sawa. Na wanakuuliza habari za roho,
Mtume Muhammad anaulizwa habari za roho.
sema roho ni jambo linalohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi
Qur'ani inasema hamkupewa katika elimu ujuzi,
ila kidogo kabisa,
tena mmepewa elimu kidogo kabisa,
nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
tena ni elimu ya vitu ambavyo havihusikani na nini.
Na roho.
Kwa hiyo ni ngumu kuelewa. Na hii kesi haianzi leo. Hizi shida za kuuliza Yesu ni Mungu si nini? Haianzi leo. Ngoja nikuonyeshe wengine walioweza kuweza kuuliza. Nichukulie kitabu cha Mathayo. Nichukulie Mathayo. Nadhani ungetumia simu. Hebu tumia simu hii hapa itakusaidia. Tumia hata simu. Nichukulie Mathayo 21, 22, 41. Nisomee.
Mathayo 22.
41. Kuna hawa nao ni Wayahudi. Waliulizwa swali na Yesu ambaye nyinyi mnamuita Masihi Isa. Sasa Masihi Isa aliwauliza hawa Wayahudi ambao wao walikuwa na dini zile za Kiyahudi za kabla ya Uislamu. Wao walienda kuulizwa hilo swali, naomba ulisikilize.
Na Mafarisayo walipokusanyika,
Hawa ni Mafarisayo Wayahudi walipokusanyika.
Yesu aliwauliza akisema,
Hebu sikiliza hilo swali. Yesu aliwauliza akisema,
waonaje katika habari za Kristo?
hivi mnaonaje katika habari ya Kristo? Ukisikia neno Kristo ni Masihi. Kwa hiyo mnasemaje kuhusu habari za Masihi huyu Yesu?
42. Ni mwana wa nani?
Unaona, waliulizwa swali, ni mwana wa nani?
Wakamwambia ni mwana wa Daudi.
Unaona walijibuje? Wakasema wewe Yesu ni mwana wa Daudi.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana akisema?
Sasa swali la pili. Unaona swali la pili Yesu anauliza sasa, kama Yesu ni mwana wa Daudi, imekuwaje sasa Daudi katika roho anamuita Bwana? Bwana ukikutana kwenye Biblia ni Mungu. Kwamba kwa nini katika roho huyu Daudi anamuita Yesu Mungu? Na hii ukisoma Zaburi 110, ukisoma neno siku ya kwanza anasema Zaburi ni ya Daudi. Anasema neno la Bwana kwa Bwana wangu, keti mkono wangu wa kuume. Yaani neno la Mungu kwa Bwana wangu Yesu, aketi mkono wa kuume. Mwalimu wangu, sasa inabidi tufundishane.
Naam.
Usibaki kwenye elimu ya mwili. Na najua ninawaambia mnaonisikiliza, mnasema ukweli. Mwalimu atakapokuja ataongelea mwili toka mwanzo mpaka mwisho. Alilala. Mungu gani alikula? Mungu gani alienda sio wapi? Kwenye harusi ndio ataongelea hayo. Na hakuna mwenye mwili asiyelala. Hakuna mwenye mwili asiyelia. Hakuna mwenye mwili asiyeomba. Hayo yote yatakuja. Utaona atahangaika na mwili, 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 mwili. Lakini mimi nataka nizungumzie uungu wa Yesu kiroho, achana kimwili. Maana Qur'ani imesema habari za roho hamjapewa Waislamu, inabidi mkubali kujifunza, mjifunze, mkubali. Sasa mwalimu wangu, nichukulie Yohana 17:3.
Naam. Yohana 17:3.
Jambo la kwanza nawafundisha sasa uungu. 17:3, nisomee hapo Yohana.
17:3 anasema, na uzima wa milele ndio huu,
Sasa ili uingie kwenye pepa ya Mwenyezi Mungu, uzima wa milele uko hivi:
wakujue wewe Mungu wa pekee
wajue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo aliyetumwa. Weka hii point kwamba kuna Mungu wa pekee wa kweli na kuna Yesu aliyetumwa na huyo Mungu wa pekee wa kweli. Mmenielewa hapo eh? Sasa tunaenda Yesu alipotumwa duniani alitumwa kama nani? Nichukulie Yohana 3:16. Twende hapo.
3:16.
Yaani Yesu kutumwa duniani alitumwa kama nani? Lazima tujifunze.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu alipenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Subiri. Mungu alituma, yule Mungu wa pekee wa kweli alituma mwanae ulimwenguni ili kila atakayemwamini awe na uzima wa milele. Uko sawa? Sasa naomba unifuatilie vizuri nikufundishe, maana hii utaelewa. Sawa eh? Sasa kuna mwana wa Mungu na Mungu hapa. Wako hawa wawili. Twende vizuri. Nisomee Yohana 1:1. Nikuonyeshe kwamba alipokuwa kwa Mungu mwanae. Na nitakuonyesha na kwenye Qur'ani sura Maryam 19:19. Malaika alileta mwana kwa Mariamu. Alileta mtoto kwa Mariamu. Soma hapo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Mwanzoni kulikuweko neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Neno huyo alikuwa kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Huyo neno pia alikuwa Mungu. Lakini naomba unifuatilie vizuri, nitakuelekeza kwa nini Yesu anaitwa Mungu. Na lazima tuulize kwa nini Yesu mnamuita Mungu? Kuna sehemu tunamuita hapo mwana aliyekuwa kwa Mungu, lakini pia ni neno lililokuwa kwa Mungu. Neno hilo lililokuwa kwa Mungu alikuwa Mungu. Huyo neno alikuwa Mungu na alikuwa kwa Mungu. Sawa eh? Sasa mwalimu wangu, nisomee aya ya 14 hapo hapo Mwanzo Yohana 1:14.
Naam. 14 Yohana 1
Huyo neno aliyekuwa Mungu alifanya nini? Aya hiyo ya 14 hapo hapo.
anasema, naye neno alifanyika mwili
Ehe. Huyo neno aliyekuwa kwa Mungu alifanyika mwili, akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
tukaona utukufu wake. Ehe. Amejaa neema na kweli. Kwa hiyo tukaona utukufu kama mwana pekee amejaa neema na kweli, ametoka kwa Baba. Huyo mwalimu wangu, nataka nithibitishe Qur'ani.
Naam.
Je, kweli Yesu ni neno? Soma 4:171.
Yohana 4:171
Twende hapo. Na huyo neno alikuwa kwa Mungu. Qur'ani nithibitishe 4:171. Nisomee hapo mwalimu wangu.
71 anasema,
Hiyo hiyo. Enyi watu,
enyi watu wa kitabu, msipindukie haki, mkazidisha kupita kiasi katika dini yenu, wala msizuilie uongo Mwenyezi Mungu.
ndio, ndio, ndio. Sawa. Inaendelea huku mwalimu. Hii hapa.
Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli.
Sawa.
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
jambo la kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye mwili.
na neno lake
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini pia na neno lake. Yesu ni neno la Mungu. Maliza.
Maria, na ni roho iliyotoka kwake.
Na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana. Kwa hiyo Yesu ni neno kwa mujibu wa Biblia na Biblia ya Qur'ani. Sasa mwalimu akija atuambie neno gani lililofanyika mwili, atatoa. Huyu hapa atakuja, atatuambia neno gani lilifanyika mwili. Baada ya hapo twende tena. Mwalimu wangu nichukulie, ngoja niangalie dakika zangu.
Naam.
Nichukulie Waebrania 1:1. Twende hapo.
Ibrania 1:1.
Na dakika 10 zimebaki. Bado dakika 10. Kimbia hapo mwalimu wangu.
Ibrania 1:1.
Waebrania 1:1. Twende hapo. Na unifuatie vizuri na kufuatilia. Nataka sasa nikajibu kwa nini Yesu leo tumuite Mungu? Kwa nini Yesu tumuite Mungu?
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ndio. Unaona, huyo kuna mwana wa Mungu aliwekwa kuwa mrithi wa yote, na kupitia yeye mwana wa Mungu aliufanya ulimwengu. Mwalimu wangu, twende 3.
Na hapo hapo yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
3 hapo hapo. Huyo mwana wa Mungu kwa sababu ni mng'ao wa utukufu wake,
na chapa ya nafsi yake,
tena ni chapa ya nafsi ya Mungu,
akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
alivichukua vyote kulisi kwa amri ya uweza wake.
akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
Akisha kufanya utakaso wa dhambi,
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
subiri. Yesu alipofanya utakaso wa dhambi aliketi katika mkono wa kuume wa Mungu wa ukuu huko juu wa Mungu. Na leo Muislamu anakubali kwamba Masihi Isa yuko kwa Mwenyezi Mungu, alimaliza kufanya utakaso. Maana wanasema izaqallahu ya Isa inni mtawafika wa rafiuka ilayya. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema ya Isa, wewe Yesu, inni mtawafika, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimnyanyua Masihi Isa kwake, na ni neno liko kwake mpaka leo yuko huko, na mnasubiria anakuja. Qur'ani 3:55, hiyo ndio nimeisoma kwa Kiarabu. Sasa mwalimu, tuendelee.
Naam.
Huyo Yesu ana nini? Kwa nini tunamuita Mungu? Kwa nini tumuite Mungu? Soma 4 hapo hapo, twende tutaenda mpaka 8.
Ndiye anasema amefanyika bora kupita malaika
Soma. Huyu Yesu amefanyika bora kupita malaika.
kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Sikiliza rafiki yangu, kuna jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko la malaika. Hilo jina usiweke wewe, usubiri tu maandiko atasema, usiweke wewe. Hilo jina alilolirithi Yesu ni jina ambalo Biblia inaenda kukutajia. Mimi hapa ninaitwa Paulo Anthony mjukuu wa Marosha. Nikiwa hapa mimi nikitumia neno Marosha, jina la babu yangu, niko halali. Wewe ukilitumia nitakushughulikia, maana ni la babu yangu, ni la ukoo wetu. Yesu naye amerithi jina lilivyo kuu kuliko lao. Soma 8 na 9. Soma hapo.
8 na 9 anasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa nini tumuite Mungu? Kwa habari za mwana Mungu anasema
kiti chako cha enzi
kiti chako cha enzi. Sasa Mungu anasema kiti chako cha enzi Mungu.
Mungu ni cha milele na milele,
Unaona, anamwambia mwanae kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Endelea.
na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Umependa haki,
Wewe Yesu umependa haki, umechukia maasi.
umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako
Kwa hiyo Mungu wa, unaona kuna Mungu, kuna Mungu wako.
amekutia mafuta.
Hebu weka kituo. Kuna Mungu amekutia mafuta, hilo ndilo jina alilolirithi. Mwalimu wangu, twende Yohana 5:43.
Na Yohana 5:43.
Na kufundisha uungu wa Yesu kiroho, achana mwili. Mwili ndio huo ulilala, mwili ndio huo ulienda kula, sikatai hayo yote, sikatai. Yesu alilala, alikula, ni kweli. Hakuna mwenye mwili asiyekula, hakuna mwenye mwili asiyelala. Lakini twende kiroho, nikuonyeshe hapo. Soma.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala
Huyo ni Yesu. Anasema mimi nimekuja kwa jina la nani?
la Baba yangu.
Kwa hiyo kuna jina ambalo Yesu alikuwa analitumia, na hilo jina ni la baba yake, amerithi. Ndio maana tunamuita Mungu. Kwani nimuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unasemaje? Nichukulie 43:81 Qur'ani, twende hapo.
43.
81 Qur'ani, twende. 43:81 Qur'ani, tutakuonyesha. Mwalimu akija naomba avunje hizi hoja kiroho, asiongelee mwili wa Yesu. Yesu alikula, Yesu alilala, sijui alifanya nini. Hiyo sikatai. Maana alifanyika mwili. Sasa kuna mwili ambao haui, kuna mwili ambao hauendi choo. Twende hapo.
Sema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto, ningekuwa na wa kwanza wa kumwabudu.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Unaona hiyo haya? Ngoja kwanza nikuelezee. Muhammad alipofika akakuta kuna ibada ya mwana wa Mungu. Maana Wakatoliki walikuwa wanaabudu mwana wa Mungu, anaabudiwa. Ili kukataa uungu wa Yesu ilibidi akatae mwana wa Mungu kwanza. Maana ukishaelewa mwana wa Mungu inabidi umwabudu. Kama kuna mwana wa Mungu inabidi umwabudu. Soma hapo. Anasema kama Mwenyezi Mungu angelikuwa na mwana,
Ningelikuwa wa kwanza kumwabudu.
Unaona? Anasema Muhammad, kama Mwenyezi Mungu angekuwa na mwana ningekuwa wa kwanza kumwabudu. Kwa hiyo alikataa kwanza kwamba Mungu hana mwana ili akatae kumwabudu nani? Mwana wa Mungu. Sasa sisi Biblia inaturuhusu na inasema Mungu ana mwana. Na sio hivyo tu, Biblia inaposema Mungu ana mwana, bado huyo mwana anatakiwa aabudiwe, maana ni mwana wa Mungu kama anavyosema. Kwa hiyo tunaabudu Mungu ambaye ana mwanae, ambaye sisi tunamwabudu mwana wa Mungu. Nimuulize Mungu mwenyewe, uliwahi kusema huyu Yesu ni mwanao? Soma 17:5 Mathayo.
17:5 Mathayo
Na hatutoi tu ushahidi hivi hivi. Kwa hiyo nawaambia kabisa kuna mwana wa Mungu na kuna Mungu. Lakini mwana wa Mungu anatumia jina la Mungu. Hicho ni kiroho. Lakini unasikia alilala, alikula.
anasema,
Si utoe kiroho. Hizo haya wewe andiko hata anapitia uje upite mwalimu anapokuja. Soma hapo.
alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli,
Alipokuwa katika kusema Yesu, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama
na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu
sauti ikatoka mawinguni ikisema, huyu
ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Yesu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ye. Wanazuoni wanakifahamu hiki kitu kwamba ndani ya vitabu vya Wakristo Yesu, Mungu amemuita Yesu mwanaye. Nichukulie 2:116 Qur'ani, nipige mchuzi wake. 2:119 116 nipigie sababu nuzuli.
2:119.
Wanazuoni wakubwa wa Kiislamu wanajua kwamba katika vitabu vya Wakristo Mungu amemuita Yesu mwanaye.
119.
116 nipigie fafanuzi yake hii hapa mwalimu wangu. Twende hapo.
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu
Kwa hiyo wanamuita Yesu mwana wa Mungu
kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe
kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemuita mwanaye.
kama ilivyo katika vitabu vyao.
Unaona? Kwenye vitabu vya Wakristo Mungu alimuita Yesu mwanaye. Wanazuoni wanafahamu. Kwa hiyo mwana wa Mungu anapaswa kuabudiwa, ana jina la Baba la Mungu. Kwa hiyo tukiita Mungu hatuiti kama Mungu Baba Yesu. Yesu tunamuita Mungu, lakini kwa jina alilolilisi la Baba. Yesu ni mwana wa Mungu.
Hicho ndio nitakuwa tuwafundishe. Mwalimu wangu niangalie dakika zangu na dakika moja tu imebaki. Sasa hii nitaishia hapo ili nimsubiri mwalimu aje aongelee mwili wa Yesu kwamba ulilala, ulikula, alafu dakika 10 nakuja kukutana na nyinyi. Asante, naomba kuwasilisha.
Karibu wasilisho.
Nimeacha moja sasa nikaipa muda wangu.
Nashukuru sana mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana. Wenzetu Wakristo wana hoja nzuri sana, lakini wanashindwa kuzitetea kwa sababu tu hawapendi kujibidisha kwenye maandiko ya kitabu walichonacho wenyewe. Hoja hizi kimsingi Biblia iko wazi, kwa sababu Biblia ziko aina mbili. Kuna Union Version ambayo ina vitabu 66 na kuna Imprimatur ambacho ni Biblia yenye vitabu 72. Union Version ni Biblia ile mnayoiona ina gamba jeusi, ndio inaitwa Union Version. Mara nyingi inatumiwa na makanisa ya Kiprotestanti, yaani Kiprotestanti kama vile Anglikana, nani hawa nini, Pentecoste, sijui TAG, sijui watu gani, lakini ni mchanganyiko. Lakini Imprimatur inatumiwa na Roman Catholic, ina vitabu 72. Hii Union Version imetafsiriwa mwaka 1952 na haikutafsiriwa mbali, ni hapo Zanzibar Mkunazini. Hii inayotumiwa na Wakristo ikitokea kwenye lugha ya Kiingereza. Sisi hapa mjadala wetu na mazungumzo yetu ni ya kutazama hoja za wenzetu zina mashiko, na sisi tunaweza tukazikubali kwamba Yesu anazo sifa za kuitwa Mungu. Ametumia Qur'ani, akatumia Biblia. Mimi sitaki sana nipeleke kwenye Qur'ani, sitaki huko, kwa sababu huko ni maji marefu kidogo ambayo yanahitaji hekima na busara sana. Sasa huko sitaki nimpeleke, na nijaribu kumweleza tu mzungumzaji aliyetoka kusema, unatakiwa unasoma Kiswahili tu. Unaposoma lugha ya Kiarabu unaweza ukatoa matusi. Sasa hapo umeshatukana. Sema kwa sababu mwenyekiti pengine alikuwa na busara, hakutaka kukueleza, lakini ulitukana ulipozungumza Kiarabu. Ulisema ya Waisa. Unaposema ya Waisa ukaweka wa wal kasri, maana yake unatukana, yaani umemtukana Yesu tayari. Maana yake ile wa wal kasri ni tahkim anil qidaya. Tahkim anil qidaya ni mtu aliyefanywa, wenzetu wanaitwa bwabwa. Sasa sitaki niseme umemtukanaje, lakini ninaomba tu uamini kwamba tayari umeshamtukana kwa kuweka wao al-kasri. Unapoweka wao al-kasri kwenye Kiarabu, kwenye wao, yani yao nida, yao ya kuita, kuna uhitaji wa aina nne za lugha ya Kiarabu. Kuna mtu anapoitwa kwa kutumia ya kwa kumheshimu, kwa udogo wake, lakini mwanamke ana sifa yake ya kuitwa, mwanaume mtu mzima, mtoto, ziko namna ya kuitwa, mheshimiwa, ziko namna ya kuita. Sasa unapoweka ya kwa wao al-kasri kwa mheshimiwa, tayari umemgeuza kutoka kule na kumfanya bwabwa, yaani sio mheshimiwa, ni mtu aliyedhalilika. Sasa nirudi kwenye aya aliyotaka kuijaribu kuisoma, aliyoisoma kwa Kiswahili na akataka kuizungumza kwa Kiarabu. Inasema, ya Isa Inni mutawaffika, sio ya wa Isa, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ewe Yesu ama Isa mwana wa Mariamu, mimi siyo nitakufisha. Hapana. Hiyo sababu nuzul, ndio maana nikasema huko sitaki tuingie sana, kwa sababu hiyo ni fani nyingine. Unaposema mutawafika, maana yake ni fa'ilu mimi, ni mwenye kukufisha, yani mwenye mamlaka ya kukufisha ni mimi Mungu, sio nitakufisha. Mwenye mamlaka na wadhifa na cheo cha kukufisha ni mimi. Sasa tunatakiwa tujiridhishe, je, ni kweli huyu anayemwambia Yesu mwana wa Mariamu kwamba ndiye mwenye sifa ya kumfisha Isa, je, ni kweli anayo hiyo sifa ya kumfisha? Kwa sababu ili awe na sifa ya uungu ni lazima awe na hiyo sifa kweli ya kufisha. Na ndio maana kwenye Qur'ani, ni washukuru wenzetu wa Kristo wamethibitisha kwamba yuko Mungu mwingine anayeweza kumtamkia Yesu huyu anayedaiwa kuwa ni Mungu kwamba anaweza kufishwa na huyo Mungu mwingine. Sasa tunatakiwa tujiridhishe, ni sahihi Yesu ama yuko Mungu mwingine tofauti na Yesu anaweza kafisha? Msomaji yuko wapi?
Niko hapa hapa, mimi nitakusomea.
Nisomee Kumbukumbu la Taurati 32:39.
Torati 32 39.
39.
Inasema hivi. Inasema, fahamuni sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, nauisha mimi.
Asante. Hapo msomaji nakushukuru kwamba Mungu anasema fahamuni sasa ya kuwa naam, mimi ndimi, hapana Mungu mwingine ila mimi, naua mimi. Kwa hiyo ukiona viumbe wote waliouawa wameuawa na Mungu mwenye uwezo wa kuua. Yesu kaambiwa na Mungu kwa mujibu wa maelezo ya wenzetu walionukuu kwenye Qur'ani kwamba yuko Mungu aliyemwambia Yesu nitakufisha. Kwa hiyo Mungu mwenye mamlaka ya kufisha amemwambia Yesu asiyekuwa na mamlaka ya kufisha kwamba nitakufisha. Kwa hiyo hapa tunagundua kuna Mungu mwenye mamlaka ya kufisha na Mungu asiye na mamlaka ya kufisha. Lakini ili uwe na sifa ya uungu lazima uwe na sifa mojawapo kati ya hizi. Hebu nisomee Timotheo wa kwanza 6:16.
Timotheo wa kwanza
6, sura ya 6 mstari wa 16.
Timotheo wa kwanza 6:19. Biblia inasema hivi.
6:16.
6:16. Biblia inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza
Kukaribiwa.
kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uwezo una yeye hata milele.
Amina. Mimi nikushukuru kwa sababu tunaamini Mungu ni roho. Mungu ni roho, hakuna aliyeweza kumuona. Lakini Mungu sifa yake ya kwanza ni kutokufa. Kwanza sifa ya Mungu ni kutokufa. Ili sifa yake ikamilike lazima asife. Lakini akifa ni lazima apatikane aliyemuua. Kwa mujibu wa Kumbukumbu la Taurati tumejiridhisha kwamba mwenye sifa ya kuua na kufufua Mungu. Sasa tunatakiwa tujiulize, kama Mungu wa Qur'ani amethibitisha kwamba atamuua Yesu, na ndani ya Biblia tumepata andiko linalothibitisha kwamba Mungu ana sifa ya kuua na kufufua. Je, Yesu alifufuka? Kama alifufuka, alifufuliwa na nani? Maana yake ni lazima tujiulize, kama Yesu alikufa Lazima atakuwa alifishwa, na kama alifishwa akafufuka, kuna maneno hapa ndugu watazamaji, kuna kufufuka na kufufuliwa. Sisi tunaelewana? Kuna kufufuka na kufufuliwa. Unaposema nimetembea, maana yake kuna umefanya kitendo mwenyewe cha kutembea. Umefufuka, umefanya kitendo mwenyewe cha kufufuka. Ndani ya Biblia nzima, ndani ya Biblia nzima, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna andiko zaidi ya maandiko mawili tu yanayothibitisha, yanayosema Yesu alifufuka. Lakini maandiko matano yanathibitisha kwamba Yesu alifufuliwa na Mungu. Sasa msemaji atatakiwa aje tu kutuambia baadaye huko kwamba kama Yesu alikuwa na sifa ya kuwa Mungu, na Biblia imetuthibitishia kwamba Yesu alikufa, na ahadi ya Qur'ani inathibitisha Mungu alimwambia Yesu kwamba nitakufisha, na sifa ya kuwa na kufufua ni ya Mungu. Atakuja kutuambia aliyemfufua Yesu ni nani. Lakini ni lazima tufahamu kwamba ili Yesu awe ni Mungu, je, kuna andiko lolote ndani ya Biblia? Kwa sababu hayo maelezo yote aliyoyatoa msemaji wa wenzetu ni maelezo ya watu, yani waliokuwa wananukuu. Sisi tunaelewana? Yaani yeye anatoa maelezo yaliyokuwa yanatolewa na watu na sio maelezo aliyokuwa anayatoa Bwana Yesu. Ndiyo maana kuna watu wanakinzana. Mtu leo anasemewa jambo, lakini anakuja mbele ya watu analikana. Ndiyo maana hata sisi Waislamu tunaamini Yesu atarudi. Anarudi kufanya nini? Yesu anarudi kukana yale yaliyokuwa yanazungumzwa dhidi yake. Sasa tunatakiwa tujiridhishe, ni kweli Mungu alimfufua Yesu ama Yesu alifufuka mwenyewe? Msomaji,
Ipo.
hebu naomba nisomee Matendo ya Mitume 2:24.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 2:24.
24.
Inasema hivi: ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao.
Ndiyo. Wa mauti, kwa sababu ashikwe nao. Asante. Kwa hiyo Mungu anathibitisha kwenye Kumbukumbu la Torati, tumejiridhisha kwamba Mungu ndiye mwenye kufisha na ndiye mwenye kufufua. Kwa hiyo hapa anatuthibitishia Mungu kwamba yeye ndiye aliyemfufua Yesu. Swala la mwana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na nini, hilo halina tatizo. Hapa tunazungumzia kiroho. Sisi wote ni wana wa Mungu kiroho, kwa sababu uwana wa Mungu ni kuwa na milki na mtu yule. Sisi ni milki ya Mungu. Kwa hiyo kuitwa wana wa Mungu maana yake sisi ni milki yake, tuko chini ya uweza wake. Maneno haya siyo yangu. Hebu nisomee Yohana 2:17. Nisomee Yohana 2:17.
Yohana 2:17.
Ndiyo. Samahani, sio mbili, ni 20:17.
Sawa.
20:17.
20:17 Yohana. Sawa. 20:17 inasema hivi: Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu.
Samahani kidogo. Hayo ndiyo maneno kwamba kama Mungu ni baba yake na Bwana Yesu, Yesu anatuthibitishia kwamba hata sisi huyo ni baba yetu kwa maana ya kiroho, kwamba siku zote sisi tu milki ya Mungu, kwa hiyo tuna haki sisi ya kuitwa wana wa Mungu. Mwana haimaanishi amemzaa au mimba imetungwa na yule mtu ndio maana ameitwa mwana. Hapana. Sasa Watanzania ni wana wa Samia Kikwete.
Save save.
Unapoitwa Mtanzania ni mwana wa Tanzania, haimaanishi Tanzania ilijamiana pengine na nani ikakupata wewe. Hapana. Maana yake wewe ni mzawa wa Tanzania, ni milki ya Samia Suluhu Hassan. Sasa kwenye Yohana 20:17 anathibitisha, anasema lakini enendeni kawaambie ndugu zako, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Yaani yeye Yesu ndiye baba yake na sisi ni baba yetu vile vile. Kwa hiyo kama Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake na sisi ni wana wa Mungu vile vile. Ndiyo maana Mungu akathibitisha akasema, katika hao wana wangu wote, yaani na sisi tukiwemo, amemteua mmoja mwanawe wa pekee katika hao. Maanake kuna wengine wote ni wana lakini sio wa pekee. Mwanawe wa pekee katika sisi, ili aje kuwa kiongozi kwetu. Lakini anathibitisha Yesu mwenyewe. Endelea.
Yohana
17, endelea.
20:17.
Baba yangu ambaye ni baba yenu.
Samahani kidogo nilikuwa nimetoka maana simu nilibadilisha. Yohana 20:17. Mwalimu, inasema hivi: kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Asante. Kwa hiyo maana yake huyo baba yetu sisi ambaye na yeye ni baba yake Yesu ni Mungu wetu huyu ambaye naye ni Mungu wake. Yesu anasema huyo ni Mungu wangu. Hayo ni maneno, sio watu wananukuu, sio watu wanamwelezea Yesu, ni Yesu mwenyewe anasema. Sasa ni kweli huyu Yesu huyo ni Mungu wake? Sasa kama ni Mungu wake, Yesu mwenyewe anasemaje? Ni Mungu wake kweli? Hebu tusome Yohana 17:1.
Yohana 17:1. 17:1. 17:1 anasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Niendelee.
Endelea, endelea.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele.
Basi naomba msomaji, kwa sababu dakika zinaisha, nitaimalizia. Inaendelea inasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaposikia neno wakujue wewe Mungu wa pekee, wa pekee, maana yake kuna miungu wengine wanajiita miungu, lakini kuna Mungu mmoja tu wa pekee. Sasa tutakuja baadaye, akija mwandishi, msemaji hapa, mwalimu atakuja kuzipitia pitia hizi aya na nini, atawekaweka uongo wake na nini, lakini nataka nithibitishe hapa, hakuna aya hata moja ndani ya Biblia itakayokuja kutengua hii kauli ya Bwana Yesu ya kusema yeye aliwahi kutamka kwa kinywa chake kwamba mimi ni Mungu. Hakuna.
Muda umeisha.
Muda umekwisha.
Tuna nyuma dakika 10, sio?
Ndiyo.
Karibu upande wa Kristo.
Dakika 10. Sawa. Sasa ninaomba sasa mwanze kunihesabia dakika 10 za kwangu, anza sasa. Ndugu zangu ambayo mmeendelea kunisikiliza, kwanza namshukuru mwalimu wa Kiislamu leo. Maana leo amekubali Yesu amekufa na Yesu amefufuka na amefufuliwa na Mungu. Huyu hapa. Jambo la pili, huyu huyu amekubali Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Huyu hapa. Tofauti na sisi. Huyu hapa na nyinyi mmekuwa mmemsikia.
Kuna mawili hapa ambayo amekubali Yesu amekufa na kufufuka. Huyu hapa kabisa amekubali. Tena akasoma hiyo aya. Akasema nimeikosea Isa, nimesema ya Isa. Anasema nimemtukana Yesu. Iko hivyo. Na mimi najua Kiarabu. Sasa hiyo ni Qur'ani 3:55. Lakini akasema pia Yesu huyo huyo ni mwana pekee wa Mungu. Yaani maana yake kwamba sisi ni wana wa Mungu, hajakosea. 2:10 Malaki, nisomee hapo.
2:10 Malaki.
Nipeleke. Na dakika 10 tu hapo, kimbia kimbia hapo mwalimu wangu niweke hii mada vizuri, maana hapa ndipo ninaenda kuhitimisha, nisubiri maswali. Kuruka nitajibu. Twende hapo. Kwanza amekubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu tena pekee, sio kama sisi, na nitakuonyesha kwa nini pekee. Soma 2:10 Malaki mwalimu wangu.
Ngoja nifike mwalimu.
Niwaishie. 2:10 Malaki.
2:10. Anasema kama hamtaki kusikia.
2:10 Malaki. 2:10 Malaki 2 aya 10.
Okay, sawa. Aya ya 10.
Wale ambao mnaiandika andika hiyo aya utasoma baadaye.
Aya inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, unaona? Kwa hiyo sisi sote tuna baba mmoja.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Asante mwalimu. Kumbe Mungu aliyetuumba ni mmoja. Kwa hiyo ni baba yetu. Hiyo naye amekubali na sisi ni watoto wake, na mimi nakuunga mkono, ni kweli. Lakini Yesu kuna uwana pekee. Huo ndio maana akalisishwa vyote. Huwezi kulisi kama wewe sio mwana wa hiyo familia. Akalisi na jina la Mungu, hajaja kukataa. Ameacha tu hizo haya. Atakuja dakika 10 zipo, atakataa kwamba kuna jina amelisi. Hiyo haya utaitoa. Kuna jina amelisi la Mungu. Kwa hiyo akiitwa Mungu usishangae. Wakristo sio kwamba hawana akili. Tumesoma kabisa ni 1:4 Waebrania, Yesu amelisi jina la Mungu. Na sisi, ngoja nikwambie utofauti wetu sasa na Yesu kwenye uwana. Akija mwalimu atakataa tena, atakataa mpaka na haya alizozitoa leo. Na maana alisema kwanza Yesu ni mwana wa Mungu pekee, atakuja kukataa tena. Alafu akasema na kuonyesha sasa kwamba kwa nini sisi hatuwezi kuwa sawa uwana wetu sawa na Yesu. Hatuwezi kuwa hivyo. Kuna utofauti. Kwa nini? Nisomee Wakolosai 1:13, 14, 15. Twende hapo.
Kolosai 1. Kolosai 1.
Au hata Waebrania 1:3. Soma hata hapo. Yesu ni mwana pekee. Tena kuzaliwa kwake sio leo.
4:1. 4:1 anasema basi ikiwa
1:4 Waebrania.
1:4.
Mwalimu wahi na dakika 10 tu hapa.
1:4 anasema amefanyika bora kupita malaika
Kwanza malaika chini, wanadamu wote chini.
kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Ilivyo unaona, maliza 6.
6 anasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni.
Hata tena, hebu subiri. Yesu ni mzaliwa wa kwanza ulimwenguni. Hata na sisi, hata kabla ya Adamu Yesu alizaliwa. Hapo sasa amekubali ni elimu ya kiroho. Maana amekubali ni elimu ya kiroho kabla, achana sisi. Alafu jambo la pili, kwa nini Yesu awe mwana pekee? Nichukulie 19:19 Qur'ani, yeye peke yake hakutenda dhambi ulimwenguni kote, ni mwana mtakatifu.
19:19 Qur'ani.
Wewe una dhambi, mimi nina dhambi, manabii wengine wana dhambi wote. Kama unataka twende kwenye hoja, nitakuonyesha.
19.
Manabii wote wametenda dhambi, ni wengi kuanzia Adamu, lakini Yesu peke yake hana dhambi. Ukitaka uweke mwingine nitakuonyesha, ndio utajua ni mwana pekee. Hakuna nabii ambaye hana dhambi tofauti na Yesu. Yesu peke yake ndiye ambaye hana dhambi, wengine wote wana dhambi. 19:19.
Malaika akasema,
Huyu ni malaika Jibrili ameenda kwa Mariamu akasemaje?
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Mwana mtakatifu maana yake ametakasika na dhambi. Hiyo iko hivyo. Yesu peke yake hana dhambi. Utakuja unionyeshe dhambi ya Yesu, na mimi nitakuonyesha dhambi za manabii wengine akiwemo na Muhammad. Mwalimu wangu amesema Yesu, yani ili awe Mungu hapatikani na mauti.
Naam.
Hapa amesema Mungu yeyote hapatikani na mauti. Naomba mnisikilize vizuri. Nimuonyeshe Yesu kuitwa Mungu na hapatikani na mauti, ila hajasema tu hapatikani na mauti wakati gani. Mwalimu wangu nisomee Ufunuo 1:18.
Ufunuo 1:18.
18. Yesu alikufa akafufuka, na nitakuonyesha alimuua Mungu au ilikuwaje? Maana amekubali kwanza Mungu alimuua. Huyo hapa. Kwa hiyo Waislamu wote muamini Yesu alikufa na akafufuka wote. Huyo hapa mwalimu
1:18 anasema, na aliye hai
Anzia 17.
na saba na nami nilipomuona
Huyu ni Yohana alipomuona Yesu
nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
alianguka miguuni pa Yesu kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Akaweka mkono wake wa kuume juu yake akisema, usiogope.
akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Yesu anamwambia mimi Yesu ni wa kwanza na wa mwisho,
na aliye hai.
tena niko hai,
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele
nilikuwa nimekufa. Yesu yu hai milele na milele. Uliposema Yesu hapatikani, Mungu hapatikani na mauti, katika Timotheo wa kwanza 6:16, ukujua tu ni wakati gani. Lakini Yesu alipomaliza anasema iko hai milele na huyo ndiye Yesu.
na milele.
Uniambie kama ni mwanadamu, ni mwanadamu gani ambaye yuko hai milele na milele? Utakuja uniambie. Huyo hapa mwalimu. Mwalimu wangu akasema hey, Yesu alikufa, aliuawa.
Naam.
Ngoja nikuonyeshe. Usishie hapo. Unajua Qur'an inapokuambia waulizeni wasomao vitabu kabla yako, inabidi uje uulize. 10:17 Yohana.
10:17
Anasema Yesu alisemewa, nitakuonyesha na mwingine anayesemewa. Kwani manabii walikuwa wanasema kile ambacho wamefunuliwa na Mungu? Sasa watasemaje na wakati hicho kitu kishapita? Muhammad angesema, angejuaje habari za Wayahudi? Si naye atakuwa anasemewa. Huyu mwalimu inabidi atakuja tuambie vizuri baadaye. Soma 10:17 Yohana.
anasema, ndiposa Baba anipenda,
Unaona Yesu anasema ndipo sasa Baba ananipenda.
kwa sababu nautoa uhai wangu
Tena anasema ninautoa uhai wangu,
ili niutwae tena.
nikisha utoa uhai wangu baadaye niutwae tena. 18.
Hakuna mtu aniondoleaye,
Unaona hakuna mtu aniondoleaye,
bali mimi nautoa mwenyewe.
bali yeye Yesu anautoa mwenyewe.
Nami ninao uweza wa kuutwaa, ninao na uweza wa kutwaa tena.
Unaona Yesu ana uwezo wa kutoa uhai, ana uwezo wa kutoa tena. Sasa uniambie na wewe kama ni mwanadamu, uje na wewe utoe na utwae tena. Huyo hapa pita kwenye hizo hoja. Mwalimu wangu, twende 10:30 hapo hapo Yohana.
Naam. 10:30.
Maliza hapo. Muda wangu unakaribia kuisha.
30 anasema, mimi na Baba tu umoja.
Twende. Yesu anasema mimi na Baba tu mmoja. Songa mbele.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Ndio.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha.
Maliza 36.
36 anasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, Yesu sasa, haya maneno yanatoka kwa Yesu, achana kwamba anasemewa. Yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
akamtuma ulimwenguni. Nyinyi unaona, huyo ni Yesu sasa amesema mimi ni mwana wa Mungu, tena ni pekee. Qur'ani ya 43. Kwanza huyo amekana Qur'ani leo huyu. Maana Qur'ani Suratul Ikhlas 112 nasema qul wallahu ahad wallahu samad lamu yalidi wala yuladi, kwamba hakuzaa wala kuzaliwa. Leo amesema yeye alizaliwa. Huyo hapo. Qur'ani amekana. Wewe inabidi uje uchukue Biblia hii ndio ukawasome msikitini. Maana Qur'ani umeikataa. Wao wanasema Mungu ana mwana. Qur'ani inasema hana mwana. Sasa mimi nakufundisha anazaaje? 3:39 Qur'ani.
3:39 Qur'ani.
Nimwonyeshe Mungu anazaaje.
3:39 Qur'ani.
Usije ukawasomea Qur'ani msikitini wewe. Maana wenzako wote hawaamini hivyo, wewe peke yako. Hawaamini wewe kwanza
Mwalimu wangu tatu ngapi?
3:39. Usije ukawasomea wenzako msikitini maana wewe kwanza mimi nimeshangaa kuona.
Anasema
3:39.
mara malaika wakamlingania.
Huyo ni baba yake Yohana. Ndio umeisha. Nitakuja nimalizie hapo. Mwalimu nitakuja.
Nashukuru. Karibu upande wa Islam.
Mimi nishukuru sana. Nishukuru sana kwanza mwenzangu ama wenzangu upande wa Wakristo wameshindwa kujibu hoja kabisa.
Ametatarika tatarika huko alikokwenda, akazunguka zunguka, lakini hoja haijajibiwa hata moja. Kamaliza muda wake bure bila hata sababu za msingi. Ni bora tu angefika akasema, jamani, kwa hoja hii sisi hatuna mashiko. Mwenyewe kathibitisha, kasema hakuna nabii asiye na dhambi isipokuwa Yesu. Katamka mwenyewe kwa kinywa chake, kasema hakuna nabii asiye na dhambi isipokuwa Yesu peke yake, akituthibitishia sisi kwamba Yesu ni nabii. Katamka mwenyewe, isipokuwa tu hana dhambi. Ukishasema hakuna nabii asiye na dhambi isipokuwa Yesu, manake na Yesu katika manabii yumo. Sasa Yesu ni nabii, unatuambiaje kwamba baadaye kwamba ni Mungu? Hapo umetuthibitishia Yesu ni nabii, lakini ukasema huyu Yesu hafi, hapatikani na mauti. Ukawa umethibitisha mwenyewe kwa kinywa chako kwamba, ukawa umetusomea andiko la tazama nalikufa lakini sasa ni hai milele hata milele. Akauliza kijihoja dhaifu sana kwamba hivi ni mwanadamu gani atakayeishi milele hadi milele? Masikini, ninasikitika kwa masikitiko makubwa tu, wakati ninapowasilisha hoja mwenzangu anakuwa anatazama saa, hasikilizi ninachokizungumza. Swala la yeye peke yake la Timotheo wa kwanza 6:16, hapatikani na mauti. Ile sifa ya neno kufa yeye halimshiki. Haijalishi wewe umekufa umefufuka, yaani ile sifa tu ya kufa. Sasa utajijua, ukifa usifufuke shauri yako, lakini umekufa. Ukifa umefufuka, umekufa. Ile sifa ya kufa tu haimshiki. Hiyo ndiyo sifa ya Mungu pekee. Sasa ametuthibitishia hapa kwamba kwanza alikufa, hafu kafufuliwa na Mungu yeye mwenyewe, halafu ataishi baada ya kufufuka. Sasa alikufa, halafu baada ya kufufuka sasa ataishi milele na milele. Kila mtu ataishi milele na milele, kwa sababu watu hawafi mara mbili. Wanakufa, baada ya kufufuliwa watakwenda kuhesabiwa dhambi zao. Baada ya kuhesabiwa dhambi zao, kila mtu atapelekwa sehemu aliko takiwa kwenda. Kama ni motoni utaishi milele na milele, kama ni mbinguni utaishi milele na milele. Ndio utaratibu, na utaratibu huo umewekwa na Mwenyezi Mungu. Sasa sisi bado hatujapata hoja zenye mashiko za kutuaminisha kwamba huyu Yesu ni Mungu. Unaposema mimi na Mungu tu umoja, sisi hatukatai. Sisi hatukatai. Yesu na Mungu ni kweli ni kitu kimoja. Hivyo unaposikia waziri wa mambo ya ndani ama waziri yoyote tu, yeye ni kitu kimoja na Rais Samia Suluhu Hassan, umekosea nini? Lakini huwezi ukasema eti waziri na Samia ni kitu ni rais. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa umoja wa Yesu na mtume ni kwa sababu mtume Yesu Kristo alikuja kutekeleza ujumbe ama utume wa kiungu ama alivyoagizwa na Mungu wake. Huo ndio ushirika kati ya Mungu na Yesu. Sasa tunatakiwa tujiridhishe, je, ni kweli Yesu na Mungu ni kitu kimoja? Hebu msomaji,
Naam.
hebu nisomee, samahani kidogo, naona hapa nimechanganya madawa. Nisomee Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Tukiwa tujiridhishe kwamba je, ni kweli Yesu na Mungu ni kitu kimoja kwenye lipi? Sio kwamba eti ni kitu kimoja basi ukisema mti wa mjohoro ni kile kile tu. Haimaanishi kile kile. Ni kitu kimoja.
2:5 anasema kwa sababu Mungu ni mmoja.
Naam. Hebu sikilizeni hilo andiko wapenzi.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Yesu. Si tumeelewana? Maandiko haya mbona yako wazi? Mnatafsiri, mnatafuta tafsiri kutoka sijui Ujerumani, sio kutoka wapi? Mbona maandiko yako wazi?
Kwamba kwa kuwa Mungu ni mmoja, Biblia haijasema miungu wako wanne ama watatu ama 10. Biblia inathibitisha kwamba kwa kuwa Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu. Yaani hawezi kutokea mtu mwingine akawa mpatanishi wa wanadamu asiyekuwa mwanadamu. Yaani eti malaika aje kutupatanisha sisi wanadamu na Mungu. Yaani malaika atakuwa mpatanishi kati ya malaika na Mungu mwenyewe, malaika wenzake na Mungu. Mwanadamu atachaguliwa kama alivyochaguliwa Bwana Yesu kuwa mpatanishi kati ya sisi wanadamu na mwanadamu mwenzetu, atuwakilishe kwa nani? Kwa Mungu. Na ndiyo maana huwa Mungu ana asili ya kumchagua mtu kati yetu ili atuwakilishe kwenye masuala ya kiungu. Ndio utaratibu. Sasa je, ni sahihi kweli? Hebu msomaji, hebu tusomee Marko 12:29.
Naam. Marko 12:29. 12:29 anasema, Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wenu ni Bwana mmoja.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Endelee.
Mwisho. Huyu anayesema hayo maneno ni Bwana Yesu. Anawaambia watu waliotumwa kwao, anawaambia sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu, sio Bwana Mungu wenu, Bwana Mungu wetu, yaani na yeye akiwemo, ni Bwana Mungu mmoja. Jamani, hivi tumlete nani aje kuwafundisha Biblia? Maana yake inaonekana vyuo vyote vya Biblia vimefeli. Yaani pamoja na kutafsiriwa pale Mkunazini Kiswahili, maana yake walitoa wale watafsiri wa Kiswahili walitafsiri kutoka kwenye lugha ya Kiingereza ili mradi msomaji asije kapata ukakasi. Lakini mpaka sasa inafikia pahala mtu Kiswahili anataka tena kukitafsiri, lakini hiyo tafsiri atakayoitafsiri atataka tena itafsiri Kiswahili. Mbona kinajitosheleza? Bwana Mungu wetu, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja. Anayesema hayo maneno ni Yesu ambaye alishatuthibitishia. Sasa huyo Mungu mmoja ni yupi? Jamani, mimi nafikiri, hebu nisomee Mathayo 1:1, pengine ndipo watu waelewe huyu Bwana Yesu ni nani. Mathayo 1:1. Umefika muda wangu niseme.
1:1 anasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Ndiyo. Ndiyo. Hebu subiri kidogo msomaji. Anasema kitabu cha ukoo wa Bwana Yesu Kristo mwana wa Daudi. Tayari Yesu ana ukoo. Jamani, ukishakuwa na ukoo, maana yake tofauti yangu mimi na wewe, pengine utakuwa rais tu wewe, lakini una ukoo wako. Utakuwa spika, lakini una ukoo wako. Utakuwa ni waziri, lakini utakuwa na ukoo wako. Hivi ni Mungu gani anaweza akawa na ukoo, akawa na baba na mama hapa duniani, halafu tunaishi naye? Manake kama tungekuwa na baba na mama, tungekuwa na Mungu mwenye baba na mama, riziki angetunyima sisi. Ningempa mama yake na baba yake na ukoo wake wote. Hatuwezi kuwa na Mungu wa sampuli hiyo sisi. Huo ni ukoo wa Bwana Yesu mwana wa Daudi. Lakini kuja kwake ilikuwa ni ishara. Watu wengi wanadhani Yesu alizaliwa kwa miujiza kwa sababu yeye ni Mungu. Hapana. Kila mtume aliyechaguliwa na Mungu kuja duniani aliletwa kila mmoja na ishara zake, ili zile ishara ziwapite wale waganga waliokuwa wakati ule, ili waweze kuwasadikisha kwamba hao ni mitume kweli. Kila mtume alikuja na ishara zake. Musa alikuja na ishara zake kwa wakati wake. Walikuwepo waganga wengi sana. Kipindi cha Yesu walikuwepo watu ambao ni wanasayansi wengi sana. Kwa kila wakati Mungu huwa anamleta mtume kwa zama zile, akiwa anatengeneza mazingira ya kuwaonesha kwamba huyu ili aaminike kwamba ni mtume wa kweli, ampe ishara ambazo zitawapita wale walioko pale. Sababu kama atakuja hapa anasema jamani, mimi ni mtume, tuonyeshe ishara, mimi najua kuendesha gari. Si wapo wengi madereva tu hapa? Utamwaminije kwa sababu anasema anajua kuendesha gari? Lazima apewe mtihani ambao utawapita watu wote wa eneo lile ili aweze kusadikisha kwamba yeye ni mtume. Kwa kuzaliwa kwa Yesu kwa miujiza ile, nashukuru sana.
Tunaingia kwenye wakati wa maswali kama walivyosuggest. Upande wa Waislamu wanaanza kuuliza maswali ili Wakristo wajibu. Karibu kiongozi na mwalimu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mwenyekiti. Mimi naomba tu kabla ya kuuliza swali kwanza niweke mambo sawa sawa.
Kwa dakika 3.
Dakika 3 nafahamu mwenyekiti, najua. Haya maelezo yote tumeshasema hayana mashiko, na wao wamekubaliana na sisi, hawana matatizo kabisa, wameshakubaliana na sisi kwamba maelezo yao hayana mashiko kabisa kwa mujibu wa Biblia yao na kwa mujibu wa maelezo walioyatoa wenyewe kwamba Yesu sio Mungu na wala hana sifa ya kuwa Mungu, na hakuna kiashiria chochote cha aya iliyoainishwa ndani ya Biblia ya kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Hakuna. Nilichokisema mimi, hayo ni maelezo ya watu. Wawe ni wanafunzi wa Bwana Yesu, wawe ni majirani wa Bwana Yesu, ndio waliokuwa wanasema Yesu mwana wa Mungu, Yesu Mungu mkuu. Akina Paulo kwenye Tito 2:13 wanasema Yesu ni Mungu mkuu. Wapi Yesu mwenyewe ili anukuliwe aliwahi kusema yeye ni Mungu? Hakuna. Sasa msomaji,
Nipo.
hebu nisomee Luka 6:12. Nisomee tafadhali.
Luka 6 mstari wa 12. 6:12 ana maneno yanayosema hivi: Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Basi Yesu kumbe alikuwa na desturi ya kuomba. Kinachoomba ni roho. Tunataka tuseme Mungu ni roho. Kama Yesu alikuwa ni Mungu, lakini roho ndiye Mungu, alikuwa anaiomba roho ipi? Yesu ndiye aliyekuwa anakwenda kuomba. Alikuwa anamuomba Mungu gani? Na wakati ndiye Mungu. Lakini haitoshi. Hebu nisomee Waebrania 3:1.
Waebrania 3:1. 3:1 anasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yenu Yesu.
Asante. Mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu, yaani Yesu. Biblia si hapo imethibitisha kwamba Yesu ni mtume. Kuhani ni Kristo. Maana ya kuhani ni Kristo au mti wa mafuta kwa sababu ya cheo. Zikifika uniambie. Ndio maana yake. Kwa hiyo Biblia imethibitisha Yesu ni mtume. Sasa je, Yesu kweli ni mtume? Alitumwa na nani? Ndio ile ya Mathayo. Muda umekwisha. Nashukuru.
Karibu.
Asante.
Dakika 3.
Dakika 5. Na naanza sasa. Swali lake mmemsikia vizuri. Anauliza Yesu alienda kuomba. Umeona? Lakini huyu anajisahau. Hebu rudi hapo 6:13 hapo hapo tumsaidie.
6:13.
Kwa hiyo kwanza umekubali Yesu ni mpatanishi.
Ibrania.
Anakupatanisha wewe na Mungu. Kuanzia leo ufate Yesu. Maana bila Yesu huwezi kumpata Baba. Ili inabidi akupatanishe na Baba yake. Kuanzia leo ufate Yesu. Hapo umesema ni kuhani, ukasema kuhani ni Kristo. Hujatoa andiko, hayo maneno yako utachukua hiyo. Si utuambie Yesu ni Kristo kwa andiko? Ya kwamba kuhani ni Kristo, uje utoe. Hiyo 6:12 soma.
Warumi.
Luka 6:12.
Luka 6:12.
Hiyo aliyoisoma tumjibu swali lake. Kama alinifuatilia toka mwanzo nilimwambia mwili unakula, mwili unalala, mwili unafanya nini? Yote hayo nilimkubalia.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Ndiyo, ila sasa alijisahau, anakata juu. Ngoja nikuonyeshe kingine, soma hapo.
akakesha usiku kucha katika kuomba, kumuomba Mungu.
Huko.
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao.
Ndiyo. Unaona? Mungu huwa anachagua mitume. Huyo hapa alisema ingawa ni kwa maneno yake. Na Qur'ani inathibitisha anachagua nini? Mitume.
Huyu Yesu naye anachagua. Na wewe si uchague kama ni mwanadamu mwenzako sawa na wewe. Chagua na wewe utume wa kwako. Lakini Mungu anachagua mitume, na ni kweli Yesu ameenda kuomba. Niliwaambia hivi, Yesu ni mwana wa Mungu na mwalimu akakubali ni kweli, tena ni mwana pekee wa Mungu. Hiyo huyo hapa amekubali, hata hajakataa. Sasa kama Yesu ni mwana pekee wa Mungu, ana jina alilolirithi, hajakataa hiyo mpaka sasa hivi. Si ukataa ya kwamba hakuna jina alilolirithi ambalo ni la Mungu, Biblia nilikutolea hapo. Sasa hiyo jina la Mungu alilolirithi inatakiwa uje utuambie kama sio ni kweli, tujue kama unakataa maandiko. Hapa akasema Biblia nzima hakuna andiko ambalo Yesu alisema yeye ni Mungu. Huyu hapa. Ngoja nikutolee, maana unasoma Biblia na maandiko yenyewe unaandika kwenye karatasi. Inabidi wewe unatafuta, unaweka kichwani. 9:5 Warumi. Kwangu onyesha andiko hili hapo. Lenyewe kwani lenyewe hapa anasema wanasemewa. Kwani Muhammad kwenye 5:48 mzee ameitoa hapa, amesema ameteremshiwa kitabu. Nani anayemsemea? Sasa ukisema anasemewa ndo tunayakataa, basi hiyo Qur'ani ifutwe. Hiyo andiko sio kweli. Bana, nisomee 9:5 Warumi.
9:5 anasema ambao mababu ni wao,
Sasa Wayahudi ndio huko ulikuja, Yesu ana ukoo, kuna mwili ambao hauna ukoo. Hayo yote unaongelea kimwili, ambao mababu ni wao Wayahudi.
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Huyu hapo, katika hao alitoka Kristo Yesu kwa jinsi ya mwili.
ndiye aliye juu ya mambo yote,
Ndiye Yesu huyo yuko juu ya mambo yote.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Unaona?
Amina.
Tena ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Inabidi ukafuatilie ujue maana ya neno Mungu. Najua ndio linakuchanganya. Kwa hiyo ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Alisema Biblia hakuna aliyosema Yesu ni Mungu. Soma 17 mwalimu wangu.
Na
Nenda Luka 17:15.
17 Luka 15.
Nimuonyeshe maandiko ya kusema Yesu ni Mungu yapo, sio kwamba hayapo, nitakuonyesha. Usiweze ukasema tu Yesu hakuna andiko hiyo. Ndio maana nakwambia, ndio nisikilize niwaambie kitu. Yesu alilisi vyote vya baba yake. Niliwasomea maandiko hapa kama umenifuatilia. Yesu alilisi vyote vya baba yake. Ila yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu, si ndio? Alilisi vyote. Kama alilisi vyote, tena akasema amepewa vyote na Mungu. Huyu huyu akaja kusoma Yohana 17 akasema Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Mimi nikuulize wewe, kwenye ofisi yako unapofanya kazi, kama wewe ni bosi, ukitoka wewe ukaweka bosi mwingine, ataitwaje? Si bosi? Sasa Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, hiyo hujakataa. Umesema Yohana 17:2. Sasa huyu akishatoka, mimi nawaambia yuko baba yake. Lakini leo huwezi kumwona baba bila Yesu. Niwaambie ukweli. Kwa hiyo anayebaki hapo anakuwa ni Mungu wako, maana yeye Mungu ndo amemkabidhi mamlaka. Soma hapo 17:15.
17:15 anasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Nimalizie hapo. Huyo kuna kipofu ameponywa na Yesu. Soma 18. Yesu anamuuliza wameitwa walipowaponya Yesu vipofu, wale vipofu wakarudi kwa Yesu. Yesu anawaulizaje? Yaani wale 10 wote walikuwa 12.
Muda umeisha.
Ndio kuonyesha Yesu ni Mungu hapo, nitakuja nirudi.
Upande wa Waislamu majibu yamejibiwa.
Sasa upande wa huku ni dakika 5, upande wa kule ni dakika 3. Si ndio maana yake? Weka dakika 5. Ndugu zangu,
Na sasa hujaulizwa swali. Najua uulize swali ndipo useme hizo dakika 5.
Yaani tulikuwa tunajibu sisi swali lako.
si kuna summarize au hakuna summarization?
Hata sikia swali.
Tulikuwa tunajibu swali lako ambalo umeuliza
Tulikuwa tunajibu swali lako hapo. Umeuliza dakika 3 za swali. Tukakujibu hapa dakika 5.
dakika 5.
Kwa kinachofuata sisi tunauliza swali dakika
Kama hujaridhika na swali
Ah, okay, sawa.
3. Sasa unaanza kujibu tu kabla hata hujaulizwa.
Sawa, endelea kiongozi.
Mimi nikajua kuna summarization, kuna summarize.
Sasa mimi
Endelea straight to the point, straight to the point.
jamani wenye maswali wa Kristo, najua nisikie nini. Kama kuna Mkristo mwenye swali.
sawa. Mimi ninauliza, ukisoma katika Qur'ani moja moja, labda uniwekee dakika zangu vizuri au ndo zinaanza?
Zimeshaanza. Sawa. Kwa na mimi nisome mwalimu.
Qur'ani 1:1,
Moja moja, shukrani zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu.
naenda kwenye Tafsiri yake kule chini ya paragrafu ya
Sawa. Tamko hili Allah.
tamko hili Mola, Mola, Mola.
Tamko hili Rabi hufasiriwa Mola au Bwana, na yote ni maana moja, kwani tamko Mola asili yake ni tamko la Kiarabu Maula, ambalo maana yake ni Bwana.
Naam, ndiyo, aha, ndiyo, ehe, Maula ambalo safi. Hiyo ni Qur'ani inaeleza tamko Mola maana yake ni Bwana. Na wapi tunapata Yesu ni Mungu? Isaya 9 mstari wa 6 anasema tumepewa mtoto mwanaume, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Sasa swali langu, wapi aya katika Biblia au katika Qur'ani ambayo inasema Yesu si Mungu?
Swali.
Na dakika moja imebaki, unitunzie, utakuja kulipa sita. Ajibu swali.
Karibu.
Ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana wenzangu kwa swali jepesi kabisa, rahisi kiasi hicho. Ameomba kufahamu kwamba ni andiko gani linalothibitisha Yesu si Mungu katika Qur'ani au kwenye Biblia. Nilishasema huko kwenye Qur'ani siwapeleki huko, mimi najua hamwezi kuchomoka huko, ni pabaya mno. Mimi nawaacha tu mnakwenda kwenda huko, lakini mkiona nimetumbukia huko mjue kuna matatizo mengine huku huku. Kwanza kwenye Kiswahili kinachofahamika ambacho hakihitaji tafsiri nyingi, mimi nahitaji huku huku kwepesi kwepesi. Bwana. Sasa mimi nataka nijibu swali tu kwamba ni andiko gani Yesu sio Mungu. Unaposema Yesu si Mungu, maana yake unatakiwa uthibitishe Yesu ni nani. Hebu msomaji, nisomee Warumi 5:15 kwanza.
Rumi 5:15. 5:15 anasema, lakini karama ile haikuwa kama lile kosa.
5:15 Warumi.
Ndo naisoma.
Soma.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa.
Ndio.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo.
Ndio. Asante. Basi andiko hilo hapo inasema ni neema na kipawa kilichoko kwa yule mwanadamu mmoja Yesu Kristo. Jamani, tumeshapata jibu la kwamba Yesu ni mwanadamu, ni andiko. Sasa wewe libadilishe uje kusema hili limesema uongo. Andiko limesema Yesu ni mwanadamu. Ehe. Andiko limesema Yesu ni mwanadamu. Japo bado na dakika zangu tatu hapo za kujidaidai. Wakati mimi nimehoji swali la msingi halikujibiwa hata moja. Niliuliza swali, tuonesheni aya inayosema Yesu ni Mungu. Yaani kasema mwenyewe mimi Mungu. Yako maandiko mengi tu, Mungu kajitaja mwenyewe, mimi na mimi ndimi, hapana Mungu mwingine ila mimi, naua mimi. Jamani, hayo ni maandiko ya kupekua kweli? Leta andiko linalosema Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini amini mimi ndimi Mungu. Sema tuone kama lipo hilo andiko. Si basi andiko hilo hapo kwenye Biblia linasema Yesu ni mwanadamu. Sasa mimi bado ninazo nyingi tu za kujidai maeneo hayo. Mwandishi, msomaji, Yohana 8:40 tusomee.
Niko 8:40 Yohana
Sasa hayo ni maneno ya Yesu sasa mwenyewe. 8:40 Yohana.
8:40 anasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Aha. Aha. Basi lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Niliyowaambia iliyo ya kweli, niliyoyasikia kutoka kwa Mungu. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu. Si andiko hilo hapo. Mnatafuta kuniua mimi mtu, sio mnatafuta kuniua mimi Mungu. Mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaeleza iliyokuwa ya kweli, niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Si andiko hilo hapo. Sasa yeye atuletee tu andiko linalosema Yesu kasema mimi Mungu. Usitafute maandiko ya kusema yeye alisema, unajua na nini wa yeye mwenyewe Yesu kanisa saliwahi kuishi, salikuwepo, atuambie. Mimi naomba niache hata hiyo dakika moja impe faida huko. Niishie hapo.
Sawa sawa. Baki sekunde kadhaa upande wa majibu ya huku na huku, baki dakika moja. Upande wa Islam, swali liloulizwa,
Nilikuwa najibu.
muda wako wa kuuliza swali upande wa Kristo.
Niulize sasa kule. Nishukuru sana. Dakika 3, si ndio? Jamani, sisi tunaamini Bwana Yesu alikufa kwa mujibu wa maelezo ya Biblia. Kwa kikao hiki ametuaminisha sisi kwamba Yesu alikufa msalabani na siku ya tatu kafufuka. Pamoja na hoja zote nilizomwelekeza, lakini still bado hiyo Biblia yenyewe naikana. Nilichokuwa ninakieleza, nilitamani angekuja baadaye kusema ni kweli Bwana, lakini akajua kwamba mimi ninaunga hoja mkono kuthibitisha uungu wa Yesu na kwamba kweli alikufa ama hakufa. Mungu anasema mimi ni mwenye kukufisha, alikuwa na maana kwamba mwenye mamlaka na wajibu wa kumfisha Mungu Yesu ni Mungu. Ninaposema kwamba mimi ni mwenye kukupa fedha wewe, maanake mamlaka ninayoweza, nina uwezo wa kukupa fedha, lakini sio kwamba ninakupa sasa. Haikumaanisha ile kauli ya kwamba mimi Mungu ni mwenye kukufisha wewe Yesu kwamba ndio pale pale alimfisha. Hapana, atakuja kumfisha. Lakini baada ya sakata lile la watu wa Israeli pale, baada ya kumsaka na kufanya nini, kutaka kumuoa, kutaka kumfanya hivi, Mungu akamuinua kwanza kwake, akamnyofoa kwanza kutoka kwenye madhambi baada ya Yesu kuomba. Swali langu dogo tu, atusaidie, kwa sababu Yesu amejithibitisha yeye ni Mungu, amekufa kwa mujibu wa Biblia yake, na siku ya tatu alikuwa kaburini. Sisi wanadamu aliyotuumba tulikuwa tuko hai, Mungu wetu kafa. Tulikuwa tunapewa riziki na nani? Nashukuru.
Upande wa majibu, karibu.
Swali zuri kabisa.
Upande wa majibu, karibu.
Naomba dakika zangu 5 hapo.
Na moja sita nyongeza.
Na sita ile ya nyongeza ile. Alafu nimuelekeze huyu mwalimu, nimweke vizuri kabisa. Hata kuuliza tena swali kama hili.
Dakika zako zimeanza tayari.
Kwamba wakati Yesu alipokuwa amekufa, je, kuna nani aliyekuwa anaongoza dunia au tulikuwa tunapewa riziki na nani? Lakini amesahau huyo huyo alisema ni mwana pekee wa Mungu. Umeona? Na Yesu akasema mimi nautoa uhai wangu kisha niutwae tena. Hebu nisomee 55 aya yake ya 8 Isaya. Sasa wanataka mchunguze akili za Mungu huyu.
55,
Kwanza inabidi uelewe, wewe huwezi kumchunguza Mungu wewe kwa akili zako ukamwelewa. Yaani hicho kitu inabidi uelewe. Soma hapo.
Isaya 55 aya ya 8.
Hivi mmemsikia toka mwanzo amekataa kwamba hana jina la kulisi la elimu. Amesema huyu. Ya huyu hapa
Ngoja some, ngoja some.
soma 55:8.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Unaona Mungu anasema mawazo yangu sio kama ya kwenu.
wala njia zenu si njia zangu,
Hata njia zangu haziwezi kuwa sawa na njia zangu.
Unasoma wapi?
asema Bwana.
Unasoma wapi?
Isaya 55:8.
Isaya 55:8.
Isaya 55.
8. Twende.
Iteremke. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu.
Hata ukiishia hapo, Mungu akili zake wewe huwezi kuzichunguza. Mungu akili zake wewe huwezi kuzichunguza. Yaani inabidi uelewe hicho kitu. Alafu jambo jingine ambalo ndugu zangu niwaambie, huyu hapa katoa andiko kasema Yesu ni mtu. Yesu amejitaja mtu. Ngoja nikuonyeshe kwamba hata mtu anakuwaga Mungu. Kutoka 15:3.
15:3 Kutoka
Yaani utakubali tu kwamba kuna jina ambalo Yesu amelisi ambalo ni la Mungu, lazima utakubali. Utoe hiyo andiko, utaivunja. Mpaka hapa tunaenda kumaliza hii mkutano.
15
Yesu ana jina la kurithi la Mungu. Akiitwa Mungu sio kosa. Huyo hapata kuja atoe, atakuja akatae. Nimwambia atazunguka huko wanadamu, ataenda nini? Kutoka 15:3. Twende hapo.
15:3 anasema Bwana ni mtu wa vita,
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ndilo jina lake.
Unaona? Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndiyo jina lake. Akaambiwa Bwana, neno Bwana kwa mujibu wa Qur'ani moja, akasema Bwana ni Mola. Si ungekuja ukakataa na ukuonyesha andiko Bwana ni Yesu. Filipi 2:11. Twende hapo.
Filipi 2:11.
Na kutibu tu kwa maandiko mimi, uzunguke huko, ila utakuja kuelewa tu kwamba Yesu ana jina ambalo amelisi, na bila kwenda kwa baba yake wewe, bila kupita kwa Yesu wewe, jehanamu inakuhusu. Nakwambia ukweli.
Filipi
2:11.
Simamisha muda, simamisha muda. Tafadhali, ukiwa mwakilishi wa waumini wengine wakiwa wanasikiliza, kauli za uchochezi naomba zisiwepo au kunyoshewa vidole.
Sawa, nimeelewa sana mwalimu. Haya.
Kingine pia naomba yajibu majibu sahihi ili waliokuwepo wajifunze kutoka kwa waumini tofauti.
Sawa, asante.
Nataka waondoke wakiwa na uelewa vizuri.
Barikiwa, barikiwa, barikiwa.
Swali lijibiwe kwa uhakika tafadhali.
Sawa.
Swali nirudie lililokuwa naulizwa, baada ya Mungu kufa ambaye alikuwa ni Yesu, riziki alikuwa anatoa nani? Kwa maandiko naomba yajibiwe. Kikao kiendelee.
Tuendelee. Mwalimu, nisomee hiyo haya.
2
11. Yesu ni Bwana na amesema Bwana ni Mola. Kwa hiyo hilo jina bado amelirithi Yesu la kwake, uje ukatae hicho kitu. Yaani hapo tu tuko hapo. Mimi sitatoka hapo. Utazunguka huku mtu wenyeje hapo. 2:11.
Usimu interfere, usimu interfere.
Ah, niache tu. 2:11 Filipi. Twende hapo.
11:2 wa Filipi anasema, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Lazima ukiri kila ulimi kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Akasema ni mwanadamu. 2:5 hapo hapo. Na kuonyesha leo kwa maandiko.
2:5.
Aliyekuwa anatoa riziki kwako ili wewe ule ni Baba. Lakini yuko mwana ambaye pia amehisi jina la Baba. Yaani utakuwa umepata jibu. Twende hapo 2:5.
Kuweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Ndio. Ndio. Weka kituo. Kwanza Yesu alikuwa na namna ya Mungu mwanzo. Twende.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa,
Alijifanya hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa.
akawa ana mfano wa mwanadamu.
Sasa wewe ukiona huo mfano wa mwanadamu tutasema ni mtu kama unavyosema wewe. Akawa na mfano wa mwanadamu. Tena akasema, hey, Yesu ni nabii. Huyo huyo ni mimi. Nimekusikia 3:11 wa Filipi. Mimi wa Kolosai, mimi nakutibu kwa maandiko. Uje ukatae kwamba Yesu hakulizi jina. Hapo ndo nataka uelewe. Hapo tu 3:11 wa Kolosai.
Wakolosai 3:11 anasema, hapo hapana Myunani wala Myahudi wala Myahudi, mtahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Uje ukatae. Hapo hapana Myunani, wala Myahudi. Sawa. Sawa. Yesu ni yote na katika yote. Ukiita nabii sawa alitabiri. Ukiita mtume sawa alitabiri. Mwana wa Mungu sawa. Lakini nimekwambia bado kuna jina alilolirithi, jina la Mungu. Na ukasema ni mpatanishi duniani na mbinguni. 14:6 Yohana. 14:6 Yohana. Narudi hapo hapo. Huwezi kufika kwa Mungu Baba.
14:6 Yohana
16 Yohana 4 14:6 kwa Yohana.
14:6
Yohana. Huwezi kufika kwa Baba mpaka upite kwa Yesu bwana.
14:6 Yohana anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia.
na kweli na uzima.
Nani?
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila unaona, ili ufike kwa Baba lazima upite kwa Yesu. Baba ndiye aliyekuwa anatoa riziki, Yesu akiwa amekufa, baadaye akafufuliwa kuwa hai tena. Mwalimu wangu, tuendelee.
Na
Nina dakika ngapi?
Na sekunde kama 5. Haya, sitamaliza kusoma. Ngoja nimsubiri aulize tena swali. Jamani, mimi niwaambie kitu ndugu zangu ambao mmehudhuria kwenye hiki kitu. Hili jambo usichukulie jambo la kawaida.
Ni zito.
Yaani usichukulie jambo la kawaida. Yaani kupitia jambo hili linaamua maisha yako kwamba uokolewe au upotee. Na mbele yako ziko hizi njia hizi mbili. Sasa lazima uchague pa kwenda. Na unaweza ukawazani tunatoa maandiko kana kwamba tunacheza au kana kwamba tunasoma kwa haraka haraka. Wakati unakuja hapa usije hivyo, usije kama mnavyosikiliza. Njoni na madaftari muandike. Ukishaandika utaenda kufika nyumbani utasoma kile ambacho utalinganisha hoja. Hapa utakuwa kuna wakati utapata ushabiki, lakini ukiwa ndani umejifungia, umeandika vyote, utapitia.